Msivae nyekundu tavaa. Msivae nyekundu tavaa. Ndio hilo sikio limekaribia kufa hilo. Kwa hiyo sasa sisi watu kuitibu hatuwezi. Sasa litibu Pacome.
Na mimi namwambia mwalimu sasa hivi kwamba hao huko wameshaamua kuvaa nyekundu kesho.
Nyekundu eh.
Kwa kweli
Kurekebisha ile ya jana.
Kwa kweli tunataka tu nafasi, fursa kubwa ya timu hizi mbili kucheza.
Wale wenzetu wa jana ndio toka turekebishe.
Nafikiri Young Africa vile nimesema wanajitayarisha kwa msimu na kwa mashindano ya kimataifa. Bandari pia sisi tunajitayarisha kwa mechi zetu za ligi. Kwa hivyo ni nafasi ambayo ya kuweza pia kuonyesha vipawa timu zote mbili, na imani kwamba ali wachezaji wengi watapata nafasi ya kuweza kucheza kwa sababu najua pia nyinyi.
Sasa kwenye wengi hapo Yanga tuna mtu anaitwa Duduasha. Unajua Duduasha?
Hatumjui.
Kesho tafuteni namba 11 ana rasta hivi. Huyo beki wenu wa kulia mwambieni kuna Duduasha na jezi namba 11.
Naam.
Kama hatujamweka chini tukamsisitiza hayo mambo, kwa balaa kubwa hapa. Ana hatari huyo. Huyo sasa tumemtoa mbali. Ametoa Ivory Coast. Anaitwa Celestine Ecua.
Oh, Cote d'Ivoire.
Juzi amecheza ame switch utaifa, amecheza Chad. Mechi ya mwisho amecheza World Cup qualifier na Ghana. 1-1 ndo alifunga yeye goli la Chad. Chad yule muda mrefu alifungiwa ndo amerudi.
Ndio.
Ndo amecheza akafunga goli. Sio kama nawatisha na ni kumbukumbu nawaelezea.
Sisi tuna OT, fullback yetu mbili anaitwa OT.
OT.
OT yenu Kisiki huyo upiti.